Karibu katika ukurasa huu, ukurasa ambao utajifunza makala za ndege pori. Utajifunza aina tofauti za ndege, tabia, sifa, muonekano wa ndege pamoja na mazingira ya ndege asilia. Lakini makala hii itabebwa na dhamira kuu, dhamira ya uhifadhi. Yaani baada ya kusikiliza makala hii, makala hii itakupeleka kwenye moyo wa uhifadhi, yaani the heart of conservation. Leo nitakuletea makala ya ndege mmoja, ndege maarufu sana, ndege ambaye anapatikana Tanzania pekee. Si mwingine anaitwa mbweta wa Uluguru, yaani Uluguru Bush Shrike. Ni wapi uliwahi kumuona huyu ndege? Ni mazingira yapi uliwahi kukutana naye huyu ndege? Kama sio milima ya Uluguru, basi majibu yako yatakuwa sio ya kweli. Ndege huyu anapatikana katika milima ya Uluguru, mkoa wa Morogoro, na ni ndege ambaye anapatikana katika sehemu hiyo tu, yaani endemic species, yaani ndege ambaye anapatikana katika sehemu moja tu duniani. Mbweta wa Uluguru ana kichwa cheusi, mgongo wa kijani kibichi na sehemu za chini za manjano. Mara nyingi hukaa kwa njozi, yaani dume na jike. Ndege huyu amebebwa na tabia tofauti tofauti. Tabia mojawapo ni ule uwezo wa kuishi sehemu moja tu. Ndege huyu anaishi katika milima ya Uluguru tu. Najua unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi, kwa nini ndege huyu hawezi kuishi maeneo mengine isipokuwa milima ya Uluguru? Hii ni kutokana na mfumo wa ekolojia ambao umemshape huyu ndege kuweza kuishi mazingira hayo tu. Lakini nini kitatokea endapo ndege huyu umemhamisha ukimtoa Uluguru kumpeleka sehemu nyingine? Ni matokeo mengi ambayo yanaweza yakatokea, kwamba ndege huyu kumpeleka maeneo mengine anaweza asiishi kabisa, anaweza kupoteza maisha. Ama ndege huyu ukimpeleka katika mazingira mengine, ukuaji wake hauwezi kuwa sawa na katika mazingira ambayo ni asili. Maybe anaweza akaondoa ule uhalisia kuweza kuzaliana au kupoteza baadhi ya uwezo wake binafsi wa ndege katika maisha yake halisi. Hivyo ndege huyu umaarufu wake huu umevuta hisia nyingi za watalii. Ni watalii wengi ambao wanatoka Asia, wanatoka Europe, wanatoka Amerika, wanakuja Tanzania hasa katika milima ya Uluguru kuja kumuona huyu ndege wa kipekee. Ndege huyu amekuwa akiingiza kipato kikubwa katika serikali yetu, katika nchi yetu, hasa wazungu wanapokuja kuangalia kama utalii. Lazima walipe pesa ambayo wataweza kumuona huyu ndege. Lakini kutokana na uzuri na tabia wa ndege huyu, zipo changamoto ambazo zimekuwa zikimkumba, changamoto ambazo zinasababishwa na shughuli za kibinadamu. Binadamu wamekuwa maadui sana na huyu ndege. Binadamu wamekuwa wakimuinda huyu ndege. Binadamu wamekuwa wakichoma misitu katika hii milima ya Uluguru. Binadamu wamekuwa na kilimo ambacho kinaweza kusababisha uharibifu wa mazingira asili ya huyo ndege. Kwa maana hiyo ndege mazingira yake halisi yakiweza kupotea, basi ndege huyo anaweza kuhama ama anaweza kutoweka kabisa duniani. Kutokana na takwimu zilizotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na uhifadhi maumbile asili duniani, yaani International Union for Conservation of Nature, IUCN Red List, imeorodhesha mbweta wa Uluguru kuwa yupo hatarini kutoweka, yaani yupo katika kipengele cha endangered species. Idadi yao inaonyesha inafikia njozi 1200 huku akipungua mwaka hadi mwaka kutokana na uharibifu wa makazi yao. Takwimu zinaonyesha kwamba ndege hawa miaka 20 iliyopita njozi zilikuwa zinafikia mpaka 3400, 3500, lakini leo hii njozi imefikia 1200. Makala hii kama nilivyoweza kutangulia hapo awali imebebwa na dhamira ya uhifadhi. Kwa hiyo ni wajibu wetu wa Tanzania, wajibu wa wakazi ambao tunaishi katika maeneo ya milima ya Uluguru kuhakikisha tunaacha ukataji wa miti ovyo, uchomaji wa misitu, uwindaji ambao unapelekea ndege huyu anaenda kuwa hatarini, na mwisho wa siku ndege huyu anaweza kupotea duniani. Kama Tanzania tunajivunia kuwa na huyu ndege anayepatikana kwetu, hivyo tushiriki katika kuwatunza. Acha kuchoma misitu, acha ukataji wa miti na acha uchafuzi wa vyanzo vya maji ili tuwalinde mbweta wa Uluguru. Naamini kupitia makala hii utakuwa balozi katika kupeleka elimu kwa jamii kuhusu uhifadhi wa wanyamapori hasa uhifadhi wa ndege. Asante kwa kusoma makala hii, tukutane katika makala ijayo.